Mtazamaji wa Simba Pro, Dullah Hassan hapa kama kawaida, ni siku nyingine tupo hapa kwa ajili ya kudiscuss kile ambacho kinaendelea kwenye dirisha la usajili. Unajua ligi imeshaisha, kwa hiyo kitu ambacho kinadiskasiwa sasa hivi ni usajili. Na kama unavyojua Simba imekosa ubingwa mara tatu mfululizo, kwa hivyo ni wakati sahihi wa Simba kuweza kurudisha utawala wake katika ligi kuu, na jina ambalo limetufikia mezani ni Serge Pokou N'Guessan ambaye yeye anahusishwa kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club kuelekea msimu wa 2024-25. Serge Pokou N'Guessan ni nani? Ni mchezaji wa aina gani? Ana umri gani? Anacheza wapi? Career yake ya soka ilianzia wapi? Na ASEC Mimosas amefanya nini na vitu kama hivyo. Ungana na mimi mwamba kabisa Dullah Hassan hapa. Leo niko mwenyewe kwa sababu ndugu yangu Hussein amenikimbia. Kwa hiyo nitakuwa mwenyewe hapa, nitakuletea uchambuzi na tathmini ya kina kuhusiana na mchezaji huyu ambaye anahusishwa kutua kunako klabu ya Simba. Lakini kukumbusha kitu kimoja, kama wewe ni mshabiki wa Simba unatamani kujiunga kwenye group letu la Simba Pro, nitafute kwa namba 0626629644. Tuma message, usipige simu. Tuma message kwa namba 0626629644, zipo chini hapo ili uweze kuwa rahisi kuzichukua. Tuje sasa kwa Serge Pokou N'Guessan. Kwanza kabisa huyu ni nyota raia wa Ivory Coast, ana umri wa miaka 23 kwa sasa hivi na anacheza katika kikosi cha ASEC Mimosas na ni nyota ambaye kwa muda huu tunavyozungumza ana performance nzuri. Of course, labda nikupitisha kidogo kwenye career yake ya soka toka akiwa na umri mdogo. Kwanza huyu nyota ni miongoni mwa wachezaji ambao waliunda kikosi cha Wafa chini ya kocha Suhailiho Haidara. Kocha Suhailiho Haidara ambaye yeye aliweza kumjumuisha kwenye squad ya iliyoshiriki michuano ya Wafa, manake West African Football Tournament ambayo inahusisha timu za ukanda wa kaskazini, timu kama Guinea Bissau, Guinea, kuna timu kama Liberia, Mauritania, Ghana, Burkina Faso na mataifa kama hayo wana michuano yao ambayo inakuwa ina zone. Hii michuano inaweza ukaiita UFOA au WAFA kwa jina rahisi. Alijumuishwa mwaka 2018. Michuano hii ilikuwa na maana gani? Michuano hii ilikuwa inatizamiwa kama sehemu ya maandalizi kwa ajili ya michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 20 mwaka 2019. Sasa katika kikosi kile ambacho kilikuwa kinajumuisha takriban nyota 18 basically, huyu Serge Pokou alikuwa ni nyota pekee kutoka katika kikosi cha Musu FC kujumuishwa katika kikosi hicho. Maanake alikuwa na performance kubwa na haijaja bahati mbaya, ilikuja kwa baada ya yeye kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa Musu FC mwaka 2018. Hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na career yake akiwa na Musu FC. Baadaye msimu wa 2019-20 aliweza kujiunga na kikosi cha ASEC Mimosas. Of course msimu wa 2019-20 alijiunga. Of course alikuwa na umri mdogo sana, na alipofika pale, mind you, wakati anacheza katika kikosi cha Musu alikuwa hachezi kama winga wa kushoto kama ambavyo anacheza hivi sasa. Alikuwa katika kikosi cha Musu anacheza kama mlinzi wa kushoto, left back, au muda mwingine alikuwa anacheza kama kiungo wa pembeni. Kwa hivyo anaenda pale ASEC Mimosas. Msimu wake wa kwanza ilikuwa ngumu sana yeye kuweza kupenetrate kwenye kikosi kwa sababu kocha Julien Chevalier alikuwa akiwatumia zaidi Wonlo Coulibaly, lakini upande wa beki wa kushoto, lakini vile vile baada ya Wonlo Coulibaly kuweza kutimka kunako kikosi cha TP Mazembe, maana baada ya yule Wonlo Coulibaly aliweza kuitwa kwenye AFCON mwaka 2019 aka impress, alivyo impress TP Mazembe wakamuona wakamsajili. Baada ya kuondoka ndo huyu nani, kuna fullback mwingine anaitwa Gusu Samake ambaye yeye ndo alikuwa anacheza zaidi upande wa kushoto. Alafu kwenye winga wa kushoto alikuwa anapenda kumtumia zaidi Salifou Diarrassouba ambaye currently bado yupo katika kikosi cha ASEC Mimosas. Kwa hiyo msimu wake wa kwanza akiwa na ASEC Mimosas 2019-20 hakuwa anapata namba ya kucheza mara kwa mara. Lakini vile vile mind you, msimu huu ndo kulitokea janga la corona, mlipuko wa gonjwa la corona. Kwa hiyo ligi iliweza baadaye kwenda kusimama na Racing Club kuweza kutoa ubingwa wakiwa hawajamaliza ligi. Hiyo ni kwa kifupi. Msimu wa 2021-22 mabosi wa ASEC Mimosas baada sasa ya kuona msimu uliopita wamemaliza nafasi ya tatu nyuma ya Racing Club, walichukizwa sana na hilo swala na baadaye wakaamua kuweka uhai kwenye kikosi chao. Kwa hiyo mabosi wa ASEC wakiongozwa na Roger Wugnin pamoja na Baki Kon, hawa jamaa wawili walikaa na kujaribu kusuka kikosi kipya na wakaleta maingizo mengi mapya, au sio? Akiwemo nyota kutoka kikosi ambacho walitoka kutoa ubingwa anaitwa Bamba Abdul Latif. Yeye ni Mshambuliaji wa Racing Club, lakini vile vile waliweza kumleta Asis Belaire Aka, mzoefu kabisa akitoka katika kikosi cha FAR Rabat, lakini waliweza kuongeza maongezo mengine mengi ikiwemo huyu Claude Singone kutokea San Pedro, Stefan Aziz Ki kutokea Afad Jekanu, pamoja na huyu bwana mdogo na wengine wengi kwa ajili ya kwenda kusuka kikosi imara kwa ajili ya kwenda kurejesha mataji ya ligi. Sasa kipindi kile wakati anatua 2021-22, ligi ilikuwa imesimama kwa muda mrefu. Kwa hivyo manake ni kwamba huyu jamaa alikuwa maanake squad yake ilikuwa inacheza zaidi michezo ya kirafiki. Kwa maana hiyo yeye mechi yake ya kwanza ya kirafiki ilikuwa ni Januari 23, 2021, ilikuwa dhidi ya Racing Club ambao ndo mabingwa watetezi. Jamaa aliweza kufunga bao pekee dakika za nyongeza ya kipindi cha kwanza, bao ambalo liliweza kudumu na kuweza kuandikia ushindi wa kwanza dhidi ya Racing Club, lakini katika mashindano ambayo si rasmi, ilikuwa ni mchezo wa kirafiki. Lakini baadaye huyu nyota manake huyu Serge Pokou aliweza kufunga goli lake katika ngazi ya kimashindano Aprili 25, 2021 dhidi ya hawa hawa Racing Club, au sio? Lakini ingawaje hakuweza kupata ushindi kwa sababu aliweza kufunga goli dakika za mwanzo mwanzo tu, lakini baadaye goli liliweza kuchomolewa na Dagru Jeje ambaye aliweza kupiga mkwaju wa penalty baada ya mchezaji wa ASEC anaitwa Yan Zebre kuweza kushika mpira kwenye penalty box, baadaye wakaweza kusawazisha. Sasa ile sare ina maana nini? Inamaanisha nini? Inamaanisha katika michezo ya kimashindano ambayo ASEC na Racing Club walikutana, ule ulikuwa ni mchezo wao wa tano kihistoria, na ASEC walishindwa kupata ushindi katika michezo yote hiyo mitano. Manake hawa Racing Club waliweza kushinda michezo miwili, lakini waliweza kutoa sare michezo mitatu. Kwa hivyo ikawa imeishia hapo. Kwa samari yake ya msimu ule ikawa ni hivyo. Msimu wa 2021-22, au sio? Haikumchukua muda sana yeye kuweza kuonyesha makali yake, kwa sababu goli lake la kwanza alilifunga dhidi ya Stella Club katika ushindi wa magoli 3-0, akifungua chati ya mabao kwa dakika tu ya 47 katika ushindi wa mabao 3-0, na mabao mengine aliweza kufunga Aubin Kramo, lakini vile vile Konate Karimu akifunga bao lake la tano katika mchezo wake wa tatu wa ligi. Nafikiri mnaelewa msimu huo jinsi gani ambavyo jamaa alikuwa on fire. Lakini goli lake jingine alifunga dhidi ya USM Bassam katika ushindi wa bao 1-0 katika dimba la Robert Champrex, na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi huo ambao ulikuwa ni ushindi wa sita mfululizo kwenye Ligue 1 msimu wa 2021-22. Lakini vile vile aliweza kuretain timu yake kuweza kuchukua ubingwa wake wa pili mfululizo, kwa sababu alitoka kuchukua ubingwa 2020-21 na msimu wa 2021-22 waliweza kutetea taji lao, na yeye alikuwa miongoni mwa timu ambayo iliweza kutoa taji hilo. Kwenye CAF Confederation Cup qualifying stage waliweza kuifunga Interclub ya Angola kwa aggregate ya mabao 3-0. Jamaa alikuwa anaunda eneo la ushambuliaji of course, yeye sambamba na Stefan Aziz Ki pamoja na Omar Diakite katika eneo la ushambuliaji na kuweza kuisaidia timu hiyo kuweza kuqualify na kuingia kwenye group stage ambapo walipangwa kundi B sambamba na timu kama Simba Sports Club, RS Berkane pamoja na US Gendarmerie. Katika hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho, nafikiri watu wanakumbuka ASEC jamaa alikosekana katika mchezo wa kwanza tu kwenye hii michuano. Of course ilikuwa ni mchezo wa kwanza ambao walicheza dhidi yetu sisi Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa katika sare katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo ule tuliweza kushinda mabao 3-1. Lakini vile vile mchezo wa pili ulikuwa dhidi ya RS Berkane nyumbani, baada ya Wonlo Coulibaly kuweza kuumia dakika 24 tu ya mchezo, kocha Julien Chevalier aliweza kumtambulisha huyu Serge Pokou katika eneo la ulinzi akicheza ulinzi wa kushoto kuziba pengo la Wonlo Coulibaly, na akacheza kwa dakika zote ambazo zimebakia na michezo mingine yote iliyofuatia, manake dhidi ya Simba, Gendarmerie pamoja na RS Berkane aliweza kucheza kwa sababu ya Wonlo Coulibaly kuweza kuumia, na yeye aliweza kucheza katika eneo la ulinzi. Nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo jamaa alikuwa mzuri.
Msimu wa 2022-23, of course jamaa aliweza kufunga bao lake la kwanza kwenye Ligue 1 dhidi ya USM Bassam ambayo ni timu alozoea sana kuifunga. Of course alifunga bao moja lakini halikuweza kudumu kwa sababu Ibrahima Ouattara mwamba kabisa aliweza kusawazisha kwa mkwaju wa penalty na mechi ikamalizika kwa ASEC Mimosas kuweza kupata sare ya bao 1-1. Ibrahima Ouattara alikuwa kwenye fomu bora kabisa msimu ule na of course aliweza kufunga jumla mabao 11 mpaka ligi inamalizika. Tukija kwenye CAF Champions League, manake hao walitoka kuchukua ubingwa, automatically wakawa wanashiriki michuano ya CAF Champions League msimu wa 2022-23, lakini safari yao haikuwa na mafanikio kwa sababu waliweza kuondoshwa na Horoya AC ya nchini Guinea kwa sababu waliruhusu bao la nyumbani, pale nyumbani waliweza kuruhusu bao na hivyo ile bao liliweza kuwafanya kushindwa kuprogress katika hatua inayofuata. Bao la Horoya liliweza kufungwa na Pape Ndiaye na walipoenda nyumbani waliweza kutoa sare ya bao 1-1. Katika hilo bao moja la ASEC liliweza kufungwa na Aubin Kramo, au sio? Wakatupwa kwenye qualifier kombe la shirikisho. Baada ya kutupwa kwenye kombe la shirikisho, of course waliweza kukutana na Kitonga, manake Kitonga kwenye hatua ya qualifying, manake waliweza kukutana na timu ya nyumbani Sporting Gagnoa, wakaweza kuifunga nje ndani. Waliifunga mechi ya kwanza walishinda mabao 2-0. Jamaa Serge Pokou waliweza kuingia kambani akifunga goli la pili, lakini katika mchezo wa pili pia waliweza kushinda kwa mabao 3-2 na kuweza kuprogress kuingia hatua ya makundi. Wakapangwa kundi B na timu kama Diables Noise, walipangwa pia na timu kama DC Motema Pembe pamoja na Rivers United. Katika hii hatua ya makundi, of course waliweza kuongoza kundi, jambo la kwanza, kwa sababu waliweza kushinda michezo minne, waliweza kutoa sare moja, lakini waliweza kupokea kipigo kimoja, kipigo kizito katika waliweza kupoteza kipigo kizito huko Nigeria, walifungwa mabao 3-0. Katika hii michezo yote ya makundi, jamaa alikuwa anatumika kama silaha katika kikosi cha kocha Julien Chevalier, kwa sababu mind you hawa jamaa waliweza kufika mpaka hatua ya nusu fainali. Mechi ya kwanza dhidi ya DC Motema Pembe aliweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Katika michezo hii mingine alikuwa anaingia kutokea bench kuchukua nafasi za wachezaji ambao wanaanza, kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji wengine akiwemo Aubin Kramo ambaye ndo alikuwa amejizingiti katika lile eneo, lakini kulikuwa kuna Ora Aniset na Pacome Zouzoua pamoja na huyu, kulikuwa kuna wachezaji kama huyu Sankara Karamoko na wengine ambao wanaunda lile eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo jamaa alikuwa anatumika kama technical player kuja kubadilisha mchezo, na ukitaka kujua hilo angalia mechi zote za knockout kuanzia hatua ya robo finali dhidi ya US Monastir. Katika mechi ya nyumbani ASEC walivyokuwa nyumbani, Dibala Felix aliweza kucheza dakika zote 90 katika aliweza kuanza kwenye starting 11 katika knockout, lakini pia ukijaribu kuangalia kwenye nusu finali aliweza pia kuanza kwenye knockout stage dhidi ya USM Alger, mechi ya nyumbani. Kwa hiyo ina maana kiufundi jamaa huwa anatumika zaidi na kocha Julien Chevalier, na baada ya hapo wakawa wamekuwa knocked out kwenye kombe la shirikisho na kuweza kufika final, of course nusu finali wana muda mrefu sana walikuwa hawajafika. Kwa hiyo effort yake pamoja na the rest of the team waliweza kuifanya ASEC kuweza kufika kwenye hizo hatua kubwa kwenye CAF Interclub Competitions. Kwenye ligi waliweza kutoa ubingwa wao watatu mfululizo, na by the way waliweza kupoteza mchezo mmoja tu katika ligi nzima na kuhitimisha msimu huo wa 2022-23. Haya, msimu wa 2024 23 24 ambao ndo msimu huu uliomalizika. Of course kwenye ligi mambo hayakuwaendea vizuri kivile, kwa sababu basically wameweza kushika nafasi ya tano na yeah, of course wameweza kushika nafasi ya tano na wameruhusu San Pedro kuweza kutawala, lakini basically ligi ilikuwa ina ushindani kwa sababu ukijaribu kuangalia ASEC katika nafasi yao ya tano ana alama 50, alafu timu ambayo imetoa ubingwa ina alama 56, maanake gap la alama 6 peke yake baina ya mshindi wa tano na mshindi wa kwanza. Na hiyo ilikuwa ni msimu huu, lakini jamaa katika misimu yote ambayo amecheza akiwa na ASEC Mimosas, msimu huu ndo amepata nafasi kubwa. Of course msimu huu ndo amepata nafasi kubwa sana ya kucheza na nafasi hiyo imemfanya kuweza kuingia kambani mara kwa mara. Of course bao lake la kwanza aliweza kulifunga katika mechi ambayo ilishuhudia comeback ya kibabe dhidi ya Muna FC ambayo ni timu ambayo iliweza kutangulia mabao mawili, baadaye timu ASEC Mimosas ikatoka kutoka kwenye mabao mawili mpaka kuja kusawazisha na kuweza kushinda mchezo. Katika mchezo huo huyu mwamba Serge Pokou aliweza kufunga bao la kusawazisha, bao la pili manake, Ya kuweza kupata ushindi wa mabao 3-0. Vile vile jamaa aliweza kufunga bao katika mchezo ambao ulishuhudia ASEC wakishinda mabao 3-0 dhidi ya Bouake FC, lakini kama haitoshi aliweza pia kufunga bao moja na la pekee katika mchezo dhidi ya Yacouba Limani Sila Sassandra, au sio, Novemba 16, 2023, ambao ilikuwa ni mchezo wao wa mwisho kabla ya kuja kucheza na Simba Sports Club, mchezo wa Novemba 23, 2023, ambao nayo katika dimba la Benjamin Mkapa tulishuhudia sare ya bao 1-1. Goli la kusawazisha dakika ya 77 lilifunga huyu mwamba anaitwa Serge Pokou na of course wakapata sare yao ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Sare hii ilikuwa ina maana kubwa kwa sababu iliweza kuwasaidia hawa ASEC kuweza kuprogress kwenye hatua ya robo fainali ya mtoano na kuandika historia pia ya kucheza michezo yote bila kuruhusu goli katika dimba lao la Felix Houphouët-Boigny, wakicheza michezo yote bila kuruhusu bao, kwa sababu hata kwenye hiyo robo fainali dhidi ya Esperance Sportive de Tunis waliweza kutoka sare bila kufungana katika michezo yote miwili na knockout kuweza kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty, au sio? Nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo jamaa alikuwa mzuri, lakini kama haitoshi kwenye league aliendelea kuonyesha makali baada ya kuondoshwa kwenye kombe la klabu bingwa, alirudi tena kwenye ligi, aliweza kufunga bao dhidi ya Racing de Abidjan, lakini vile vile aliweza kufunga bao pekee katika mchezo dhidi ya Afaje Kanu katika mchezo wa Ligue 1, na hivyo kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifunga sana magoli. Hii ya mwisho ndo ni msimu ambao umemalizika, msimu wa 2023 24, au sio? Nafikiri umepata picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa muhimili katika kikosi cha ASEC Mimosas, especially msimu huu wa mwisho 2023 24, akiwa miongoni mwa nguzo muhimu zaidi kwenye eneo la ushambuliaji katika kikosi cha ASEC Mimosas kinachonolewa na kocha Julien Chevalier. Nafikiri unaweza ukawa na maoni yako, ni mchezaji wa aina gani? Je, anafaa kutua kunako kikosi cha mnyama Simba na vitu kama hivyo? Basi niandikie maoni yako hapo chini, lakini vile vile unaweza kusubscribe ili usipitwe na vile ambavyo tunakuandalia sisi wabobevu wako katika michezo, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.